Very sad nikiona huyu ni actor wa Kenya anaandika kitu kama hii. Akaunti yangu haijakuwa hacked. This is me, Dedan Juma, really suffering. Kindly requesting, begging for something to feed my kids. My number is 0720 745 279. Unaweza piga kama uamini. Na waomba tu wenye uwezo tafadhali tu. Lakini mbona ukasirikie na mtu anaomba usaidizi na wewe mwenyewe huna nia ya kusaidia? Wakenya tuache kuwa na roho mbaya. Mwenzako akilala njaa itakufaidi nini? Mungu yuko, najua anasikiza na hatuwezi zuia nia yake kwa wenzetu. Juu enyewe God sio bro ya mtu. Inshallah tufanikiwe wote. Musema kitu moja, mkiona mtu wa movie anaomba usaidizi, tumsaidieni. Because watu wa movie, mtu yote anajua industry ya movie ina stink. Industry ya movie hailipi wasanii wa movie vizuri. Mimi nikiona msanii wa ngoma anaomba watu, huyu hata anaweza sema kwende, because wasanii hushika do kushinda actors. Huyu kijana ameact movie ngapi? Ukisikia testimony ya huyu kijana pali ametoka hadi amefika hapa. Lakini kitu inaniuma, mnajua kuna kitu moja musema hapa Kenya. Hapa Kenya kama ubatike, we ni msanii, upate ngoma hit, unaweza kula kula nayo mashow, kule kule nayo mado, ukule vizuri. Na kama we ni msanii uko na discipline, umepata hit na Mungu amekufungulia hiyo njia, utaendelea kula mashow na utaendelea kukula from your career. Inakuanga yani Kenya wasanii as much as tunasemaga nasemaga hapa wasanii wako sawa, hapa wasanii wako sawa, but wasanii hukula do mzuri, mashow, mavitu mingi tu sana. Which nasemaga kitu moja, hata kama we si msanii ukipata we si msanii ati wa kuendelea na career yako, una discipline, yani hata tutoe discipline kando, we si msanii uko na talent lakini umepata ngoma moja hit, unaweza maximize hiyo opportunity ikufungulie njia mingi. Najua bora tu umepata hit kama msanii na umejulikana, unaweza maximize hiyo opportunity because umejulikana Kenya nzima na ukule nayo do. But kama wewe ni msanii mjanja na uko na talent na Mungu amekupatia hiyo opportunity na njia imefunguka, my friend, ukiwa na discipline yani utakula do. Wasanii yani ukula do. As much as mi husema nini, wasanii hushika do kwa mfuko. Mashow haya, hata streams haipatiangi wasanii pesa mingi, lakini inawapatianga ile pesa kama uko na mangoma poa, catalog yako ni safi, unaweza lipa rent, unaweza move hapa na hapa, yani unaweza jisustain. But hizi vitu zote zinataka discipline. But unajua tuwezi ongea same tukikuja kuongelea mambo ya movie. Watu wa movie Kenya wanaumia. Unajua ama producer wa Kenya, wana madirector, watu wale wanapata hiyo chance ya ku cast watu, yani wanakuanga tu watu wa kifedule, si wase wafiti. Unajua si wase wafiti, ni watu greedy. Hiyo ndo nini, hiyo ndo word nafaa kutumia, ni watu greedy. Unajua hakuna mahali hii Kenya kwa entertainment kuna gatekeepers wabaya sana, wabaya sana kama kwa film industry. Na get ni wabaya sana because unajua ni ndasema ni different na music, because mziki saa hii unaweza kuwa unajua producer, uende kwa producer mpoa, akutolee track uipost YouTube ni yako iblow, but movie hauwezi fanya peke yako, una need team. Na sasa shida ya Kenya ile iko ni huyu producer ama huyu director ama mwenye alipatiwa hii deal atengeneze movie, una get, atatumia sawa, ana need team, atachagua team, lakini atawanyanyasa, atawanyanyasa, hatawalipa vile inafaa. Una get, hatawalipa vile inafaa. Yani Kenya hakuna pali corrupt kwa entertainment ya Kenya kama kwa film industry. That place is corrupt. Yani ushasikia pali corruption tu, lakini alafu unajua kuna pali corruption mbaya, yani ni corruption ya pesa, Corruption ya immorality, because kama ni madirector wataka kulala na dem ndio wapatiwe role act, kama ni mwanaume utateswa, utatumiwa do yako. Like it is very very sad kitu inafanyika kwa film industry ya Kenya. But kitu hata inanishangaza, kuna watu wanafaa kuongea about hii kitu inafanyika kwa film industry. Wale watu already wako na platform, but nashangaa watu pia ni wa selfish. Sijui mtu akiingia tu kwa hiyo film industry anakuwa tu mtu wa kifedule. Unaget? I think mtu tu ukiingia kwa hiyo circle ya film industry unakuwa mtu wa kifedule. Because tuseme ukweli, sahii mtu kama Phil TV. Phil TV ni mtu ametengeneza brand yake, ametengeneza kila kitu yake, like amefika. Tukisema kwa film industry anatambulika, maaward anashinda. Abel Mutua huo ni mwingine. Njugush huo ni mwingine. Yaani kuna watu nikiangalia hivi God amewapatia platform, wale hata wakikaa chini waanze kuongelea ile injustice inafanyika kwa film industry, brand yao na zile vitu wako nazo wanafanya haitaenda chini. In fact, watu watawaangalia kama saviors. Because unajua kuna ule mtu mdogo ule ka kadogo ule ananyanyaswa, anaweza ogopa kuongea because anasema hey, mi nikiongea ndanyimwa roles, hey, mi nikiongea sitapata majob, mi nikiongea sitalipwa fiti. Lakini mimi kitu nashangaa, mtu kama Phil, mbona hawaongelei issues za maana za movie industry? Because ni movie industry, ni film industry imekujenga ukafika hapo. You guys mnafaa kuwa mnaongea hii kitu daily, because at least muziki hata kama ni vitu za kifedule, hawa wasanii wanashikashika tu pesa. Utasikia msanii ameenda Qatar, utasikia msanii ameenda, yani msanii anaweza jisimamia, ni yeye msanii anaweza chagua kuharibu career yake ama kuitengeneza. Anaweza chagua kuwe manager wake. Unajua msanii akichagua yeye ndo manager, of course career yake itaenda kiushebedu, lakini atakula kula tudu. Lakini hatuwezi sema same ina actors. Actors lazima work na team. Kama mtu fulani amegatekeep hawawezi penya. Lakini my question to Abel Mutua, wewe ni film industry imekusaidia. My question to Phil TV, Phil, hizo ma podcast unaweka hapo kila siku, unauliza watu maswali mingi, unaongelesha watu, mbona uongee juu ya film industry? Actors wanateseka, actors wananyimwa haki yao, ni sad. Tunafaa tu change vitu more because inakuanga hivi, mtu hata akiact movie poa, hiyo movie as long as inawekwa kwa ma TV, mtu anafaa kwa anapata do fulani. Ni sad maactors wetu wanateseka, na mi nawaambiaga, mimi sitadanganya, mi naonaga hizi movie za Kenya mi zinanibambanga sana. Najua stories zinakuanga fiti, movie za Kenya ziubamba, series za Kenya mi nakaanga hivi nazionaga ziubamba. Tukiongea tu ukweli, ziubamba. Achaneni na hizi za Citizen, hizi za saa moja, hizo za ufedule. Unajua hizi maseries sasa zimeaktiwa, zimewekwa Netflix ama ziko sijui wapi, umekutana na series ya Kenya iko YouTube, yani ziubamba. Na ama actors wetu mi hufurahi sana, yani wanajituma, yani hii entertainment inaweza grow. Lakini ni sad ukisikia ni watu wawili, watu watatu wanashikilia watu wengine wasipate haki yao. Na wacha niambie hao watu wanafanya hizi vitu, God lazima time yenyu inakam. Hauwezi endelea kufanya kitu mbaya kwa hii life, hauwezi endelea kuwa gatekeeper ufikiri utafanya hiyo kitu for 50 years bro, ni impossible. Mnajua kitambo vile kulikuwanga na mambo ya maslave. Mnajua hiyo wakati kulikuwa na mambo ya slaves nini nini. Unajua kuna watu walikuwa nafikiria wataendelea kunyanyasa binadamu, yani hiyo slavery itaendelea. Kuna watu walikuwa nafikiria hivyo, kuna walami walikuwa nafikiria hivyo, like ni kitu wataifanya over and over again, lakini ilikuja ikamalizwa.
Hitler alikuwa anataka kufanya vitu mbaya sana kwa hii world, najua, but pia yeye alikuja akamalizwa. Hakuna kitu mbaya kwa hii life unaweza fanya na ikose kuwa na mwisho. Hakuna kitu mbaya kwa hii life unaweza fanya na ikose kuwa na mwisho. Unajua, lazima hii kitu yenyu itaisha na time yenyu itafika na Mungu atawamulika. Because what you are doing is very, very wrong. Tunataka tu change vitu mob zile zinafanyika kwa entertainment, na kitu tumekosa ni watu wa kuspeak. Mtu kama Phil aspeak, mtu kama Abel Mutua, God amewapatia hiyo platform, hawa speak. Njugush aspeak, ni comedy tu za ufala wanafanya. But when it comes to matters zile zina matter, zile zina affect kila mistari. When it comes to matters zile zina matter, mashallah. Lakini tuendelee na point. When it comes to matter, zile zina matter, hawaongei. It is very very wrong and it is very very sad. Ndawasomea Proverbs 13, Proverbs 21 verse 13 inasema, whoever shuts their ears to the cry of the poor will also cry out and not be answered. Hii world, hata kama you believe in God, musema kitu ile una give ndo kitu ita come back. So sielewi mbona Abel Mutua mmewekwa hapo, amuongelei, mmenyamaza. Time yenu itafika. Na mnafaa kujua kitu moja, musema kitu moja. Mkiona ama actors wanaumia, jiulize kitu moja, siku moja wewe mtoto wako atataka kuact. Jiulize kitu moja wewe, siku moja kazini yako atataka kuact. Jiulize swali moja, siku moja someone who's close to you atataka kuingia kwa hiyo industry, apate tu iko corrupt, na wewe ulikuangaa mtu ule ungefanya kitu ikachange. Because mi najua kitu moja na Kenya. Kenya tukiraise voice zetu, vitu zingine zi stop. Sisi tulienda protest, watu walikuwa wanafikiria nyinyi Gen Z hamwezi simamisha serikali. Serikali ili have to change mind because watu wali raise voice zao. Mambo ya Adani, watu wali raise voice zao. Yani Kenya tukispeak si usikizwa, sisi si kama nchi zingine. Lakini ni sad, wale watu wanafaa kuspeak pia wamekuwa watu wa kishebedu. I'm telling you, it is very very sad. Unajua, it is very very sad. Nashangaa watu kwani wako greedy aje? Wao watu wako greedy aje? Yaani bro, ile tu pesa mnalipwa, hata kama director niko sure ni pesa poa, so ridhike na hiyo. Badala yao wa madirector au watu wako na hizi madeal wafanye hii industry ikuwe poa, ikuwe better, ndo ya kule domob, huu actor kule domob. Yani hao wanataka royalties kila kitu, yani hao ndo wabebe kila kitu. Sasa si industry itakufa. Unajua pia mimi nikikaa hivi nikiona kitu hao watu wanafanya, I think ni watu tu mafools. Hao watu unawanyanyasa wataisha, alafu utanyanyasa nani? Utakosa hata watu wa kuact, utakosa watu wa kunyanyasa. Yani ni wisdom, mnaniget? Ni wisdom because niambieni sahi, ni very sad. Huyu Dedan Juma ni sad. Hii kitu Dedan ameandika ni sad. Account haijakuwa hacked. This is me, Dedan Juma, really suffering, kindly requesting, begging for something to feed my kids. My number is 0720 745 279. Unaweza piga kama huniamini. Na waomba tu wenye uwezo, tafadhali tu. Sawa? Lakini mbona ukasirike na mtu anaomba usaidizi na wewe mwenyewe huna nia ya kusaidia Wakenya? Tuache kuwa na roho mbaya. Wenzako wakilala njaa itakufaidi nini? Mungu yuko, najua anasikiza na hatuwezi zuia nia yake kwa wenzetu.
Juu enyewe God sio bro ya mtu. Inshallah tufanikiwe wote. Dedan ni mtu tumemwona kwa movie ngapi tukisema ukweli? Na mimi wacheni before niendelee, mimi naweza sema kama uko na kakitu tumia Dedan. Hata mimi nitatuma kitu, I swear nitatuma kitu because kitu moja, mimi actors, mimi najua personally actors wanaumia, actors wanaumia. Unajua, siwezi sema kama ni wasanii, actors wanaumia, actors walipwi poa. Unajua hata ile kuandikiana kama ameact kwa movie contract, akuwa anakula royalties, actors walipwi poa. Ni sad. Huyu msee ametokea, alikuwa kwa Kiza, alikuwa kwa Kiza, Shamba la Wanyama, Pepeta, Sleep Inspector, Teke. Huyu msee alikuanga kwa series mingi movie, actors wanaumia na wale watu wanafaa kuwa wanaongea hawaongei. Ni sad, ni sad. So mimi nataka kuambia kila Mkenya, kama uko na kitu rushia Dedan. Mimi husema kuna watu wanafaa kuchangiwa na watu wafai kuchangiwa. Hiyo kitu musema, kuna watu wanafaa kuchangiwa, mnisikie, na kuna watu wafai kuchangiwa. Actors na watu ma act, yani mtu yote ako kwa film industry, jueni hawasikii poa. Na kuna magatekeepers wawili watatu wale wanafaa kushukishwa asubuhi na mapema. Najua hizi vitu akina Njugush wanafanyaga hapa ni za ufala. Hizo vitu akina nani Abel Mutua anafanya ni za ufala. Vitu Phil ameshajenga brand, bado anaongea watu wale wali struggle nao bado wanaumia. Phil wanajua hiyo industry ni corrupt. Abel Mutua anajua hiyo industry ni corrupt. But these guys wamenyamaza kama watu wa kishebedu. These guys wamenyamaza, si fiti. Actors wetu wa Kenya wale tunakaa hivi tunaona movie zao zinatubamba, zinatunice, wanaumia. It is time to speak. Saa ya kunyamaza imeisha, saa ya kunyamaza imeisha. Nisikieni, tuongeeni maactors wetu. Industry yetu, movie zetu ni kali, movie zetu ni kali. Mi nakwambia ukikaa hivi chini, stori za Kenya, yani Kenya tuko na talent ya watu wa kuact. Tukisema tu kweli, wale watu wanaaktigi Kenya ni wakipedeje. Mi nakaanga hivi naziona kwa Netflix na furahi, isipokuwa ile ya Bahati ya Ushebedu ya Ungesede, siwezi ona hiyo. Hiyo si series, hiyo ni ufala. Ndio maana kila mtu kwa hiyo series ya Bahali anguka, mambo ilimwendea mbaya. But tukiangalia zile maseries, yani Kenya kuna hiyo tu glory, hata kama unaumiza na ndo nimesema hii point. Sasa wewe kama umepatiwa hii tenda ya kufanya movie ama series, uumize haya maakta, tunaona maactors wanateseka, ni actors, yani industry inakufa because maactors wanafaa kuwa wanakaa fiti ndo industry grow. Huu mtu huu kijana kwanza, Dedan ni mtu ako na story ingine hatari past yake. Sahii mkiangalia alipwi poa, ni sad, ni sad nawaambia. Huu ni mtu tunafaa, maactors wetu wanafaa kukuwa na kafiti, wanalipwa doo fiti. Hii industry ya movie iko na magatekeepers kaa 10 na ni circle tu ya wako na WhatsApp group ati ule dem alininyima, mnyime movie, ule chali ameongea, mnyime movie, mnyime do. Ah, ni sad. And kitu ile inaniuma sana ni mbona wale watu wanafaa kuspeak hawa speak. Na get kuna watu wanafaa kuspeak juu ya hizi issues, kuna watu wanafaa kuspeak, but these people are just quiet, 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 quiet. Wicked people, wicked people. Mi nakwambia God lazima, hakuna kitu yote iko na wickedness aishagi. Time yenyu itafika na tutawacheka. Time yenyu itafika, mi nawaambia time yenyu itafika na God atawamulika na God atawapunish because kitu mnafanya si fiti. Mtu anaamka anakuja na act, ametumia talent yake ile Mungu alimpatia na unamnyima haki yake. Mtu yote anataka kubishana mimi ati actors hawalipwi poa, we kuja polepole.